Wageni ambao wako studio tayari washawasili, na kama nilivyokuambia mwanzo, tuko na Joh Makini pamoja na Christian Bella in the house today until when time runs out, right?
Yeah. Mm-hmm. Sure that.
Karibuni sana.
Sana.
Shukran.
Mambo yanaendaje?
Hey bana, fresh kabisa.
Yeah.
Salama?
Yeah, wa kutosha.
Kabisa.
Okay.
Yeah man.
Hili ni swali ambalo nilikuwa natamani kuuliza sana Joe kabla ya misha zingine zote. Ni nani ambao unahisi amefanya vizuri zaidi kwenye hesabu?
Hesabu video ama audio?
Kwenye audio, kwa sababu mi comments za wananchi ninazo nyingi sana, but I want to hear it from you.
Mimi nafikiri mimi mwenyewe nipo kwenye huo wimbo, kwa hivyo sasa unajua mimi nikiwepo sehemu huwa na disturb yani.
Wewe unaanza wewe kwanza.
Kwa hiyo nafikiri labda uangalie nafasi mbili zilizobakia.
I like that yo.
Yeah.
Comments nyingi sana ni kwamba oi, Joe kaua kwenye hesabu, Joe kaua kwenye hesabu, Joe kaua kwenye hesabu.
Sana. Mm-hmm.
Nahisi umeshakutana nazo hizo. Wewe ukutana nazo una feel vipi?
Yeah. Unafurahi kwa sababu unapokuwa umefanya kitu alafu watu wakubali kwamba umefanya vizuri, ni kitu ambacho kinakuongezea speed ya kuendelea kufanya vizuri zaidi.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Sure that.
True that.
Bella, ngoma mbili, moja umefanya na Joe mwenyewe, nyingine ukafanya na Weusi.
Naam. Yep.
Kwanza tuzungumzie ambayo ilianza kutoka ya kwanza ambayo ilikuwa ni ya Weusi, si ndivyo?
Yeah, ndio Nijue inaitwa Nijue.
Yes. Kwa nini ukaamua kufanya kazi na brother zetu?
Kwa sababu ni watu ambao wanafanya kazi nzuri na kila siku lazima tuthamini kwanza nyumbani kabla kutafuta collab za nje.
Mhm. Yeah.
Humu humu sisi lazima tufanye kwanza tuue sana.
True.
Hata wenzetu pia wanafanya hivyo. Wenyewe kwanza.
Mhm. Yeah.
Kwa sisi lazima tufanye vitu vingi sana.
Mhm.
Na Weusi ni kundi ambao watu ambao na appreciate sana kazi zao.
Mhm.
Tunakutana kwenye tour, inakuwa kwenye plan zangu kama lazima tukutane kwenye ngoma hivi.
Yeah.
Ilikutana mwanzoni kwenye Nijue ikavuja, umeona?
Yeah. True.
Ya, ilikuwa audio ikavuja, tukaja tukaongeza Niki ili kwa sababu tulikuwa tunajua ngoma ni kubwa, watu waliipenda, walilazimisha tuitoe.
Mhm. True.
Kwa hiyo itabidi ili iwe ionekane kidogo kama kuna mabadiliko, tulitafuta mabadiliko kidogo beat, tukaongeza na Niki.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ya, na mimi kwa tabidi nikutane na Joe kwenye ngoma yangu pia.
Mhm.
Ukiachana ya Weusi ndio tukafanya Niende Wapi.
Yeah.
Nijue ikatoka video imeshatoka, na hii tumefanya Joh Makini ndo imetoka kama yep.
Kwa hiyo Bella, Weusi akaja Joe baada ya hapo.
Naam.
Ina maana tutakuja na Niki pia na G
Ndio.
Na Gio mwenyewe.
Warawara pia.
No, hiyo plan hakipo, lakini ikitokea inakuja.
Kwa nini Joe?
Kwa sababu unajua unavyofanya nyimbo au unavyokuwa na plan za nyimbo zako.
Mhm. Yeah.
Kuna flow, kuna test fulani ambayo tulikuwa tunaitamani kwenye nyimbo. Kwa hiyo mimi na watu wangu kuna test fulani nazipenda kwenye nyimbo zangu.
Mhm.
Kama tena kama inaruhusu hata album tunaweza kufanya Joh Makini kwa sababu ni moja ya test za hip hop ambayo nazipenda.
Mhm.
Kwa sababu mimi binafsi sio yeye au mashabiki, namsikiaga ndani mwake vitu vingi sana, jikuta jiga iko ndani.
Yeah. Eh. Oh.
Yaani sio kwa sababu yuko hapo. Yaani kuna ujiga ndani nazikutaka ndani.
Yo.
Kwa hiyo hii ni kwa mimi feelings zangu kuona kwa na muhesabu sana kwenye ngoma zangu nyingi.
Mziki wa bendi vipi? Mziki wa bendi vipi?
Uh-huh.
Umeinvest sana sasa hivi kwenye Bongo Flava sana, collabs
Mhm.
Yeah.
nyingi na vitu kama hivyo.
Hit after hit after hit. Bella paka I'm like, ametoa ngoma mpya, I'm like, hiyo nishaisikia.
Kwa mashabiki wa bendi inakuwaje?
No, mashabiki abenda kwa first syllabus kwa sababu fuatilia nimeachia ngoma mbili za band, Rumba na Seven.
Mhm.
East
True.
Okay.
Africa wanaiplay kila siku, inafanya vizuri.
I like that.
Mimi nacheza miguu yote miwili.
Matisha.
Tukizungumzia ngoma ambayo umefanya na Weusi, honestly speaking, kuna mafans wengine hawawezi kutafsiri maana ile nyimbo kwa haraka haraka.
Mbele na
Kidogo iko deep, yani mistari ambayo umeandika ni nyimbo ya kukaa chini na kutafakari. Kwa nini tumeamua kuifanya hivyo? Hata Joe pia I'm sure unaweza kunisaidia kujibu hilo swali.
Kwamba unajua sisi watu wazima, alafu mtu mzima unapokuwa umependa alafu unataka upate ukweli lazima kidogo uende deep.
Mhm.
Kwa hiyo ni jumbe ya mapenzi ambao mtu anataka kujua kama mpenzi wake atatunza penzi lake, yani kwamba mimi nikitoa moyo wangu kwako kweli Vanilla Dama, utakuja kunifanya nianze kutembea njiani nikiongea mwenyewe kama kichaa.
Mimi? Kama ni mimi hapana, mimi sitakufanyia hivyo. Yeah, lakini the video, the story, dem mara ana kitu kidogo tu anadanganyika, kitu kidogo anadanganyika. Kwenye mahusiano yako wewe Joe, ambao hatujawahi kuyazungumzia katika mitandao na vitu kama hivyo. Do you think ni kitu ambacho kinaweza kikatokea?
Sasa watu hawatabiriki, lakini vitu vyote ambavyo unaona vinaonekana kwenye music videos ni vitu ambavyo tunaviona pia mitaani. Kama haijanitokea mimi, labda inaweza kumtokea T-Boy au imemtokea mtu mwingine. Kwa hivyo ni mambo ambayo yanatokea kwenye jamii yetu.
Mhm.
Kwa hiyo kuna watu wanapendwa lakini hawapendeki, kuna wengine wakipendwa kweli wanapendeka.
Mhm.
Kwa hiyo
Kuna manguli wa mziki walikuwa wanasema asilimia kubwa ya watu ambao wanaimba mziki Huwa mziki wa mapenzi huwa hawako vizuri katika mahusiano yao. Kuna ukweli wowote katika hili swala?
How?
Sidhani kama ni kweli.
Eh.
Sisi tuko kwa ajili ya kupeleka ujumbe kwa jamii.
Mhm.
Ukiwa tu unasubiri ya kukute wewe, utakuwa na limit za ngoma.
Mhm.
Yeah, sisi tunatunga kutokana na jamii, yani maisha tunaoishi. Tunaweza kukuta mimi au rafiki, lakini sijui kama kwa watu wengine, mimi I don't know.
Mhm.
Vipi kuhusiana na studio?
Yeah, studio nilishasema kwamba ni private, ni kwa ajili ya Christian Bella.
Kwa bado ni private mpaka leo.
Nzuri, material nzuri, lakini sijai
Mimi na hela yangu nzuri tunataka nije record.
na naruhusu, lakini sijaitangaza kwamba ni ya biashara, labda baadaye.
Na ruhusu. Okay, baadaye.
Mhm.
Lakini mpaka sasa hivi kwa ajili ya feelings zangu niwe free, huru yani kwa ajili ya kwangu mwenyewe.
Yes. Joe, kwa nini mnatuficha sana?
Yeah.
Nikizungumza mnatuficha sana ni kwamba nikisikiliza mistari ya Joe lazima pia nikae chini baadaye nianze kusema hivi pale alikuwa anamaanisha nini? Why is it not simple and straight? Ikawa ni kuelewa tu. Sababu nikimwambia Vanilla hapa hata mistari mitatu minne ya Joe watu waelewa ni ipi.
Mimi ndio namuelewaga sana.
Mimi sidhani kama nimekuwa ni mwandishi au mtu ambaye anadeliver kwa kificho. Mimi naonaga kama naweka sana wazi, na nafikiri moja kati ya ma MC ambao wanajitahidi sana kuweka vitu wazi, mimi naweza kuwa mmoja wapo, kwa sababu kusema kweli siku zote mimi napingana sana na watu kuona kitu ni kikali lakini hawakielewi.
Mhm.
Yeah.
Like unaweza ukapiga verse flow kali lakini watu inawachukua muda sana kuelewa kitu ulichomaanisha.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo mimi kwangu naona kama haina maana, kwa sababu end of the day inabidi uweze kuwafikia watu na kufikisha ujumbe moja kwa moja bila kumuumiza mtu kichwa, kwa sababu sisi ni ma entertainer pia.
Mhm.
Umenielewa? Kwa hivyo unatoa burudani na elimu at the same time.
Mhm.
Hutaki kumuumiza mtu kichwa, kwa sababu mtu ameshatoka kazini kuanzia asubuhi hadi jioni, alafu anakuja tena kutafakari verse yako
True. Eh.
Verse yako
Inakuwa ni ngumu sana.
aelewi, you know? Yeah.
Mtu akimpenda Joh Makini anampenda mziki wake na anampenda yeye kama alivyo, kama shabiki.
imuumize.
Okay.
Lakini Joh Makini ni mtu ambaye yuko very personal sana. Yaani you don't expose maisha yako kihivyo kama wasanii wengine ambao wataonesha wapenzi wao, wataonesha magari yao, wataonesha vitu hivi. Kwa nini hausatisfy kiu ya mashabiki zako kwa kiasi hicho?
Mi nafikiri kitu kikubwa ambacho kimenikutanisha nao ni muziki. Na hiyo sasa unayoisemea hiyo ndio Joh Makini. Sio lazima mimi niwe kama lifestyle ya mtu mwingine, umeelewa?
Mhm.
Kwa hiyo unavyoniambia tu mwenyewe, kwanza mimi nafurahi kwa sababu naona nimeweza kutengeneza aina
Your
Mhm.
ya
lifestyle.
Your lifestyle.
you understand, eh?
Yeah.
Mhm, sure.
Yeah.
Okay.
Nice. Oi, tunazidi kupiga story pia humu ndani ili kuweza kuweka mambo sawa, lakini it's a brand new track that we have to play.
Natamani na mimi nijue, yeah. Kama taniacha mimi niumie, yeah. Natamani na mimi nijue, yeah. Kilicho moyoni mwako, natamani na mimi nijue, maana nimekupa.
Hii ndio ilikuwa ni kama talk of the town.
Sana.
Hata haijapoa, we are trying another one.
Mm-mm. Na pia nimesikia hii si imetoka hii. Kuna nyingine tena nasikia inakuja. Joe alikuwa ananiambia hapa.
Yeah. Weusi, kuna balaa linakuja kwa weusi siku si nyingi kutoka sasa.
Hapo hesabu ina muda gani tokea imetoka video?
Video hata mwezi hajamaliza, I think, yeah.
Mwezi hajamaliza. Mwendo wa bumper to bumper.
Yeah, kwa sababu ndio kitu ambacho tunakifanya.
Yeah.
Eh.
Ni kama vile wao unapoamka asubuhi kwenda ofisini na sisi tukiamka asubuhi tunaenda studio. Sasa unafikiri hiyo muziki tunafanya kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kuwapa watu burudani.
Na kwa nini zikae kae ndani?
Na kwa nini zikae ndani?
Na rekodi naziweka ndani ya nini?
Yeah.
Ni nini ambacho kilisababisha nijue ivuje?
Hiyo bana, labda muulize Bella, maana hata mimi kama nilimind fulani.
Hata mimi nijue Bella. Why? Ni nini kilisababisha?
Tuli shoot video, ilikuwa lengo ilikuwa tu shoot au tutoe audio na video. Basi tulivyotoka pale kwenye location tunasubiri video, maana video wanasikia material imepotea.
Mhm.
Hapo hapo.
Ilikuwa na mabalaa ile, yani tumeshoot video yote unajua.
Mhm.
Alafu materials zote zikapotea.
Mlishuta pa Bongo.
Yaani imepotea kwenye kadi au kadi imeformat au?
Yeah. Na hapo sasa director.
Ndio hiyo hiyo Alfani, hiyo swali muulize siku nyingine.
Tabidi nimuulize afani sasa.
Hata imekuta pia Hanscana kwenye ngoma yangu na mimi
Yeah.
Mhm.
na Joe
Yeah.
Unajua pia.
niende wapi ambayo tume release. Tulitoa audio mwaka jana. Ilikuwa itabidi toke audio na video.
Mhm.
Yes.
Hiyo na hiyo hiyo pia imetoka kwa Hanscana. Vitu vimegoma.
Hivi kitokea hivyo mnarudishiwa pesa zenu au mnahesabia
Okay.
Itabidi mwambie wao waturudishie hatua mind kwa sababu, lakini itabidi sasa Hanscana, umesikia?
hasara? Mhm.
Hanscana na Alfani. Kwa hiyo sasa hivi tunaenda hivi yani.
Sema inabidi kwamba vitu vikigoma hela irudi tu.
Tuna watulipe kwa sababu wa time, energy, Mavazi, kwa sababu ukishapiga usiovaa zile nguo huwezi kurudia tena kwenye video.
Hela.
Ina maana ukitaka kushoot unanunua nguo
Yes.
Nyingine.
zingine. Basi itabidi tuwe tunawachaji watulipe. Sema tu
Okay, fine. Material ilivyopotea ndo ilisababisha ngoma pia kuweza kuvuja.
mimi naamini kwamba kwa sababu tayari director tulimpa audio alikuwa nayo. Labda alipoteza simu, labda mtu alichezea simu yake akaiona nyimbo.
Naye akajitumia
Mimi na asilimia hata 200 kwamba video audio ilivuja kupitia
director.
director.
Do.
True that, true that.
Kwa sababu sisi wasanii tunalinda sana nyimbo zetu. Mimi naweza kuwa nyimbo yangu sipende hata kumpa mtu nafasi, hata nikishuka kwenye gari natoa CD.
Yes.
Hata ile demo natoa. Sipendi kuwapa hata marafiki zangu wazoee ngoma ambayo haijatoka. Sipendi hata kitu hicho cha kumsukuma.
Okay.
Do.
True that, true that, true that.
Okay.
So hopefully material zitopotea safari inayokuja.
Na hopefully tutalipwa gharama ambazo tulizispendi.
Sasa kama haitotokea na maana hatutolipwa gharama.
Okay.
Inabidi tufuatilie tu, tujue kama watalipa.
But
Mnataka kwa keshi au mnataka kwamba video nyingine mfanyiwe bure au tunafanyaje?
Basi tutakuwa tunakaa kabla ya kushoot za mzee, ikipotea unasema hapa hivi.
Kwa mfano mimi kitu ambacho kidogo ni nyumba ambazo nilikuwa nimeweka yani.
Mwandikishane.
Umeelewa?
Hazikuwa za nchi hii.
Mzee uko umekula nyumba,
Nilikuwa nimepoa mno, alafu
Oh, zikapita hivi.
umepoa hatari.
Oh Lord.
Okay, Joe, tumeona pia kolabo za nje zimekuwa kama sasa hivi zimekula kando kwanza.
yeah.
Vipi, kuna kolabo za nje ambazo tunazitarajia ziweze kutembea pia?
Unajua hizi collab sio kwamba huwa tuna yani sijui ni kwa ni
Sio kama zikianza ndo zimeanza.
alafu sio kwamba ni sheria, na hizo ni nafasi tu ambazo zilikuja nikazitumia, na collab za nje tayari ambazo ziko ndani ninazo, nina Falls, nina YC, alafu yeah, tuna Sauti Sol.
Okay, I like that. Nice one.
Umeona?
Oh, I cannot wait.
Kwa hiyo hizo ni kazi ambazo zipo, umeelewa, ambazo tumefanya na watu wa nje. So tuna kama Bella alivyosema, tunatakiwa tuwaonyeshe watu kwamba wakati mwingine sio kwamba eti ndio kufanya collab na mtu wa nje ndio muziki unakuwa mkubwa. Muziki mkubwa ni mkubwa tu.
Yeah.
Yeah.
Na maoni yako kuhusu sasa hivi tunaona watu wanatoka Bongo Movie wanafanya Bongo Flava. Wewe kama Joe, what do you think about it? Maoni yako ni yapi?
Mimi naamini mtu kama kipaji unacho, unacho. Mbaya ni kufanya kitu ambacho huwezi kukimudu au sio kitu chako. Kwa hiyo kama mtu anatoka kwenye Bongo Movie na ana kipaji cha kuimba, mimi naona it's okay. Mbaya ni ile tu kwamba mtu anahisi labda pengine labda kuna fedha au nini, lakini hicho kipaji yeye hana, hiyo kidogo tunasema unaleta utani kwenye fani, au sio bwana?
Yeah. Okay.
Okay, ni
Kwa sababu hata sisi tunaweza kutuona kwenye movie, umeelewa?
True.
Yaani kama kipaji unacho, kwa nini usikitumie?
Sawa, fine.
True that.
Yeah, true that.
Yeah.
Bella, ulipoa wapi zaidi? Kwenye Nijue au kwenye hii hapa?
Nijue. Aha.
Sababu kwenye swala la kupoa tu Bella, mimi nataka nijue anafikiria nini.
Tujue. Exactly.
Kwa niende wapi tulipiga, tulikuwa kawaida sana. Sema tulipani kone niende wapi tuliua sana.
Mhm.
Yaani namuonea Joe Roma kwa sababu amebaki na nguo moja kwa sababu ile nyingine ile
You see?
Yes.
angeletia challenge ilikuwa kubwa sana.
Kwa sababu ile outfit ambayo mimi inaonekana kwenye Niende Wapi ni ambazo tulishoot Nairobi.
Nairobi.
Okay.
Za hapa
Unasoma?
Okay, yes.
Kwa hiyo tulivyorudi hapa tukasema sasa tuongeze
zionekane.
Tuongeze, tu switch.
stock nyingine. Kwa hiyo nikachukua nyumba zangu fulani zimenyoka.
Tukaua sana nyumba kali.
Ni
Mimi nachotaka kujua ni tulishoot nchi mbili tofauti.
Yeah.
Ndio.
Tulishoot Nairobi
Na
Yeah, na
na
Tanzania.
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 Yeah.
Why?
Material za bongo, plan ilikuwa tumalize yote Nairobi.
Yes.
Sana sana nililenga tupate hali ya hewa sema ambayo iliyotulia.
Yeah.
Mhm.
Tubadilishe labda location.
Mm.
Nafikiri ukiangalia hiyo video imetisha sana. Unajua Kenya kwenye barabara wale wako vizuri kwenye barabara zao, unaweza kupata kitu kizuri.
Yeah.
Lengo lilikuwa hivi, lakini hatukufanikiwa kumaliza huko. Tukasema tuongeze hapa. Tukaja hapa tulisema tuumize tuzidi ya hapa zizidi za Kenya.
Mhm.
Tukapiga sana, mzee kanyonga masuti za hatari, mzee alivaa alinyonga ndo zikapotea.
Can you imagine? I can kama red carpet fulani hivi.
Sema material kama zikapotea baada ya
Kama red
Oh
hapo.
carpet totally ilikuwa yani.
oh man.
Anyway, lakini mimi nasema pia bado na Hanscana na msifu kwa sababu ameweza kucheza na picha chache lakini video haiboi.
Yeah. Imekuwa, yeah, true.
Aiboy.
I
Umeelewa?
Na
boy no.
Yeah.
haionyeshi utofauti wa mandhari sana
Yeah. Yeah,
Uh-huh.
kama watu wanavyotarajia.
yeah, sure.
True that. Na okay.
Hivi hizi mimi nataka kujua kitu kimoja. Hizi bebe tukisafirigi Nairobi. Sawa, Hanscana ndo kafanya mpango.
Uh-huh.
Nani anaziset kule?
Hizi bebe wanapatikana kule kule tuna inakuwa
Na yes, ndio ni Hanscana anataka kuniambia na connection na bebe kali zote hizi Nairobi.
kuna wana wako kule tunakuwa tunapiga simu bwana tuandalieni wana wapo ambao wako pia kwenye industry.
Mimi nataka hiyo namba ya huyo mwana.
Unaandaa hizo vitu. Kuna mtu mmoja mkali sana anaitwa Jimmy, anajua kuandaa kila
Nilijua tu.
Sawa.
kitu.
Yeah.
Wewe usimsikilize huyu.
Locations.
Ah, no, kweli.
Sasa kwa sababu Tibwa tupo naye kwenye kiwanda kimoja, unajua cha burudani.
Sababu kuna hivi visafari vya Nairobi Nairobi hivi. Yeah.
Kwa hiyo
Yeah, yani lazima
Kwa hiyo ataenda kuwaburudisha
anaweza kawa anazitaka hizo namba kwa ajili ya
kwa ajili ya burudani
ya burudani.
labda kuna movie anataka kucheza, anahitaji hao watu.
yangu mimi.
Ah, Joe mama kumtetea.
Au hata unajua kuweza kaa kuna ka event tu hao inabidi wawepo hawa.
Yeah, si ndio? Asi maua yetu bwana.
Flowers, you know what I mean?
Yeah.
You know what I mean?
Ah, kwa Joe ukiwa karibu na mabebe hivyo unasikia furaha sana.
Si unaona kama hapa jinsi ninavyojisikia?
Sio kama unavyojisikia hapo kwa TY.
Oya, ndugu yangu, mimi nahisi tuende kwenye short break.
TYO.
Design kama Vodacom wanakuambia ndio mtandao pekee wenye internet ya kasi kuliko mitandao mingine yote. Sijui unasubiri nini? Super internet, na pia unakuwa ni super kwa vile unatumia super internet. Yes, let's go for a short break. We'll be right back.
S Bling on the track.
Welcome back in the building, ladies and gentlemen, boys and girls. We're killing time like nobody's business. Ni time ya CHEMBA, ni time ya kudiscuss topic ambayo tunayo mezani pia kwa siku ya leo.
Ni simple sana, ungependa ukumbukwaje?
Hey, how do you want people to remember you? Just in case.
Christian Bella.
Nikumbukwaje? Wanikumbuke vipi? Kwa labda siku ambayo umesafiri au vipi?
Ndo
Hata siku ukistaafu tu.
ikitokea
Ile swali kama bado sijapata.
ile signature yako kwamba
Anza na juu. Anza na juu kwanza nitapata
Siku kusema bwana mimi nimestaafu muziki, ungependa ukumbukeje? Bwana yule kwenye muziki wake yule alikuwa anawasumbua hivi na hivi na hivi.
watu wakukumbuke kama
Yani hapa yani straight tunasema tu kwenye muziki. Nikistaafu muziki ngoma zangu ndo nikumbuke.
Nice.
Hata leo nikitoka nikitangulia mbele za haki muziki wangu tu.
Oh.
Okay, great
Sure.
Muziki wangu ndio
stuff, great stuff.
Joe.
Joe.
kitu kikubwa.
Ningependa nikumbukwe kama moja kati ya watu ambao wameupa thamani muziki wa hip hop ya Tanzania.
Yeah. Atakafanya Bella na Vanilla tu.
Tukiwa wenyewe.
Sisi wengine mpaka kama tunakutana kesho pia, same time, same place.